And humorous. It's deep, hard-hitting, insights straight from the corridors of political power. Factual and humorous. It's one on one.
Yesu aliambia wanafunzi wake, mi naenda, lakini Roho Mtakatifu atawasaidia ndio muendeleze Injili. Baba Raila Amolo Odinga ameenda, ODM ameiachia nani na itaendelea aje? Vita inaenda kuanzia pale, the third world war inaanza kuanzia pale ODM. Itakuwa tsunami inaenda kuchipuka pale, itakuwa mbaya sana. Maana there are factions ni ODM, Sifuna faction, Orengo faction, Wanga faction, wako broad based, kuna wale wengine wako against. Sasa hiyo vita tena upya like never before, na sasa itakuwa na vibrant, maana ina center. Sasa ndio tunaenda kuona sasa sakata densi wajoto wenye nahurumia. Casualty 001 ni Sakaja. Kwanza yeye alitoroka akatusi nyumbani akaribu. Wanasemanga hivi, kule ambao umetoka kama hujatusi ni rahisi kurudi. Wewe uliwacha kama umetusi na ukasema sitairudi, ukachangia kwa Gachagua kuipichia. My friend Sakaja, your political career, your ambitions of becoming Nairobi governor for the second time imeisha. It is now confirmed Sakaja is one term because you cannot go back. Ground isha shift. Babu Owino na Sifuna waliona mbali na kina Orengo. Orengo akaweka uzipu akasema, wacha mimi nikae kando hii dhuluma ipite turudi baadaye. They align themselves with the ground. Sasa my friend Sakaja, wala ambao walikuwa wanapepeta tunyama kwa broad based, Aladwa, Junet Mohamed, John Mbadi, Wandayi, hata hiyo reshuffle yenye inakuja sasa ni kuwatoa. Juu baba yenu hayuko. Baba yenu mwenye aliwapeleka kwa ndoa ya UDA hayuko. Sasa mnakaa kwa ndoa ya nini?
I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. In Kenya.
Wale werefu waliona mbali, Babu Owino, Sifuna, Orengo wakakaa kwa fence. Lakini wale ambao waliingia na vichwa ndani ndani ndani, wakakaa ndani ya handshake, their political career is gone. My friend Sakaja, mwana wefwe Sakaja, wewe ulitusi watu wote ambao walikuleta kwa power, ukawafukuza kabisa, ukaenda ukabet maisha yako yote, your political life and career yote and hopes zote kwa baba. Little did you know that ajuaye ya kesho ni Allah aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna mwanadamu anajua ya kesho. Now baba is no more. Where will you be? Where is your survival? Huwezi ukarudi nyuma, uliharibu. Wakina Gachagua ambao walikushika mkono uliharibu kwako. Mtu mwingine wa pili is my president Uhuru, my president William Samoei Ruto. Unajua Uhuru tumezoea kuwa ndio rais kwa muda mrefu. My president William Ruto, woi! Ni kunoma, ni kunoma.
Baba is no more. Ground.
Personally, I am a very truthful man. And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government, not as individual members of parliament and not as individual senators. We are here, there in this broad-based government as a result of a resolution of our party, ODM.
Tell a friend to tell a friend to subscribe to Boniface Mwaura, beyond the headlines, beyond everything. Hao wengine wanafuata nyuma, sisi tukiendelea. Ataongoza sana. Karibu sana.
And humorous. It's deep, hard-hitting, insights straight from the corridors of political power. Factual and humorous. It's one-on-one.